Mwanafamilia wa Together Online, ndo wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na MWIJAKU.
Yep.
MWIJAKU ameweza kudondosha bonge la ujumbe. Jamani. Kianani. MWIJAKU ni balaa.
Ni hatari. Ni hatari sana. Ni mtu ambaye huwa hataki kushindwa.
MWIJAKU ni balaa.
Ni mtu ambaye yani yeye yani akiona kwamba upande huu nimeshindwa, anahamia upande mwingine. Yani akiona huko upande huu ni mbona kavi hapa nimeishiwa saa nguvu. Anatafuta tena sababu nyingine ya kumdhoofisha yule mtu ambaye anapambana naye. Kwa hiyo hajawahi kushindwa. Ndio maana nakwambia watu wa Kazuramimba ni wabishi sana. Nilikuwa naulizia kwamba Kazuramimba watu wa Kigoma ni wabishi kuliko sehemu yoyote Kigoma. Watu wa Kigoma ni wabishi, lakini watu wa Kazuramimba ni wabishi hatari. Kwa hiyo MWIJAKU anatokea Kazuramimba, kwa anawakilisha ubishi wake, hajawahi kushindwa.
Kwa hiyo MWIJAKU ameona jamaa ameleta gari, jamaa amekimbilia kwenye ibada.
Anaanza kuambia kwamba haya ni ndio wale wanaosema kwamba haya ni mapito tu, tunakufa, tunaishi mara moja, sisi tunafanyeje? Kwa hiyo maana yake ndio wale wale wanaosema kwamba unashindwa kufanya ibada.
Mimi nataka MWIJAKU aongelee gari.
Ameshindwa. Sasa tuongeleaje? Sio kwamba atatembea uchi. Yeye na wakina H Baba watatembea uchi, watafanyeje? Lakini kashindwa, ametulia. Ni hatari sana.
E bwana, MWIJAKU ameweza kutwiti huu ujumbe kwenye Twitter yake kule, na amekuja yeye na kusema kwamba nguvu unazotumia ungeielekeza kwenye ibada kwa kumnyenyekea Mungu ungekuwa katika daraja zuri sana.
Kwa nguvu.
Anasema nguvu unazotumia ungeelekeza kwenye ibada na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu ungekuwa katika daraja zuri sana. Anasema ila dunia inakuadaa na unajisahau sana. Tusubirie tuone kama hilo gari litakupa msaada wowote ahera.
MWIJAKU ni raha sana.
Anasema tusubirie tuone kama hilo gari litakupa msaada.
Wewe sio kama hawezi kanunua. Alisema kama hawezi kanunua. Ananunua vitu ambavyo ni hapo leo hii. Anasema nguvu anazotumia. Maneno ya mkosaji MWIJAKU.
Hashtag pepo sio kwapa. Hashtag rudi kwa Allah. Hashtag acha kuvaa msalaba.
MWIJAKU huyo. Yeye anajuaje kama mshikaji haswali? Anajuaje kama Diamond ni msikitini? Kwa sababu Diamond mwenyewe katika maongezi yake maeneo mawili anakuambia tumkumbuke Mwenyezi Mungu, tuombe sana na tukifanya kazi kwa bidii afu tumtangulie Mwenyezi Mungu hakika tutafika. Alafu anakuambia hizo nguvu unazotumia, kwa sababu kaposti tu picha ana kigali chake kanunua hivi vitu kama vile, lakini anakuambia anatumia nguvu nyingi, bora angetumia kwa Allah. Kwa nini?
Anasema watoto na mali ni mtihani mkubwa sana kwa binadamu mbele ya Allah. DC MWIJAKU, kuwa makini sana.
Hatari sana DC, kama DC kashanena, kaongea ya kwake.
Anamwambia Diamond kuwa makini sana.
Kuwa makini sana.
Watoto na mali ni mtihani mkubwa sana kwa binadamu mbele ya Allah.
Sawa sawa.
Baada ya MWIJAKU kusema hivyo, comment zatu zimekuwa ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba wewe mbona ulishafanya mambo mabaya sana lakini tunakunyamazia. Una pepo gani wewe? Au jamani, unasema kwamba mtu kajifanyia maendeleo lakini mishipa yako inakusimama na unataka kwamba na unataka jamani, watu wameandika matusi sana. Unajua watu wana mind bwana.
Wamemind.
Wanaandika matusi mazito.
Yep.
Kwa sababu kwamba ule muda uliotumia kuhamasisha watu ungeutumia msikitini ingekuwa ni vyema zaidi.
Ule kwamba mchague Bana Boy. Angeutumia kwenda msikitini ingekuwa ni bora zaidi.
Ungeutumia kwenda msikitini ingekuwa ni bora zaidi. Unaona bwana, hao ni timu WCB wamekuja kujibu.
Okay.
So huyu hapa baada ya kusema hivyo, comment za watu hapa naona ni nyingi. Huyu hapa anasema kwamba kweli kabisa, kwa sababu kwamba kabisa sasa kwamba that is true. Pia yeye kipi kikubwa alichomfanyia Mungu wake?
Mwingine anasema kwamba nyani haoni kundule, anasema na hizo ni chuki tu. Huyu hapa anazikesha nazo, anasema kumwongelea aliyemzidi ni bora angekuwa msikitini, basi Mungu angemjalia zaidi. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa mkuu huyu MWIJAKU ana chuki sana, kwa sababu kwamba angewaamsha watu wakafanya ibada kila siku kama vile alivyofanya kuwaamsha watu siku ile pamoja na yeye afanye ibada ili ya kwamba ili alivyofanya basi ubora wake ni zaidi na zaidi. Sijui anakwama wapi huyu, ana roho mbaya kama nini. Umemuelewa huyu hapa hivi?
Yani umeelewa?
Anasema kwamba ile siku ambayo MWIJAKU anaamsha watu, amkeni, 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 Biti ameshindwa.
Anaamsha watu. Biti.
Anasema kwamba angekuwa anatumia kuamsha watu, amkeni, amkeni, twende ibadani, msikitini.
Twende kaswali. Ungekuwa unapata swabu nyingi sana. Watu wasema kwamba yani kuna mtu aga anatuamsha zaidi hata ya azana. Yani asubuhi tu ile anakuta anatuamsha saa ngapi anatuamsha, kwa maana yake unajipatia sawabu nyingi sana na watu wanasema dai la kweli. Lakini sasa unaamsha, unashangilia makufeli kwa anguko la mtu fulani, maana yake hapo unazidi kujichumia dhambi.
Huyu anasema kwamba kunywa soda ise rafiki, umenena vyema sana. Kwa sababu kwamba kumbe DC yupo, mi nikajua wamekuteka. Anasema kwa sababu wamekuteka na simu wamechukua, wanafanyia watu matangazo. Yupo mwingine akaja akasema kwamba kabisa anatafuta kisingizio, siavue nguo tu kama ambavyo alituahidi. Huyu hapa mwingine akaja akasemaje huyu? Huyu anasema kwamba wewe naye kazi tu kuona wivu, Mungu hapendi hizo. Mwingine akasema kwamba wewe umezitumia nguvu zako wapi kama sio dharau tu. Unaona kwamba MWIJAKU wewe umetumia nguvu zako wapi? Kwa sababu kwamba weka hiyo jamani, watu wanaandika matusi. Kwa sababu kwamba umenikumbusha ile ibada yako. Kwa sababu kwamba kunywa basi, yani watu unajua wanakumbusha vitu vya zamani sana ambavyo sipendi kuvisema.
Acha kuvifanya.
Kwa sababu wengi wanachukulia ile ndo point of weakness ya MWIJAKU.
Ya MWIJAKU, na inabaki, unajua inabaki kama doa kwake. Ishabaki kama doa siku zote. Kwa hiyo unapokuja kumwataki mtu katika kitu fulani, naona kukumbushia wewe mbona ushawahi kufanya hiki na hiki.
Naona bwana. Umejasa kwamba anasemaje? Anasemaje? Kwa hiyo sasa hivi unamrudisha msikitini, maana kila unachosema anakifanya.
Kwamba kwa sasa hivi Ataenda.
Umeamua kumpeleka msikitini na Diamond atakuwa mtu wa kuswali tu. MWIJAKU tena utasikia anasema, oh, isingekuwa mimi Diamond asingerudia kwa Mungu wake.
Anaweza kusema hata unaenda msikitini kutoa unazihaki. Oh, achelagi kwa kusema kwamba wewe unajipendekeza msikitini.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.